Udhaifu wao mwingine watatu ni watu wanaopenda kukuza vitu na kuvitia chumvi. Kwa hiyo sanguine akikwambia jambo, jipatie asilimia za ukweli chache na asilimia za chumvi alizojiongezea. Yaani we mwenyewe jiwekee chujio. Ukishadili tu na sanguine, jua kabisa sanguine ni watu wanaopenda kuongeza chumvi popote pale. Kansela, hata awe mchungaji, mchungaji akiwa ni sanguine, tegemea chumvi kila mahali. Nakumbuka nilipokuwa Mwanza, niliuona mkono wa Mungu. Nilikuwa nakatisha mahali, likatokea joka. Nikaliona joka, nikasema kwa jina la Yesu huniwezi. Kweli alikuwa Tabora, kweli aliona nyoka, alikuwa ni nyoka tu kadogo kama kidole hivi kamekatisha barabarani. Lakini akija kwenye testimony, yule nyoka atakayemsema hatakuwa yule wa kama kidole hivi. Atasema niliona joka lakini nikasema hapa. Sasa anapotuelezea sisi, imagination yetu tuna imagine kwamba wow, lilikuwa ni yani joka. Kuna siku mguu ulikuwa unaniuma, yani mguu ulivimba hivi hivi. Mguu unaweza ukavimba hivi kweli? Ulishawahi kuuona mguu? Hata ulipata ajali gani ukavimba? Ai, si unafikiri kwa kitu kidogo hivi, yani guu likaumuka hivi. Ha, hivi unaijua hivi maana yake ni mguu au ni mti? Kwa hiyo unapodili na sanguine, tarajia nini? Chumvi. Na wewe mwenyewe jiwekee chujio. Akueleze mambo yote, smile, cheka, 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 chuja. Sema hapo nimechukua 30 tu. Ni watu wanaoongozwa sana na msisimko zaidi kuliko uhalisia. Sanguine anasisimka kwa haraka. Anaongozwa na msisimko kuliko the reality. Kwa hiyo kama nilivyosema, akisisimka usichukue anything wakati sanguine amesisimka. Anything. Na umsaidie. Sanguine akisisimka usimwachie kufanya maamuzi. Kama mume wako ni sanguine, hisia zikipanda juu, either hisia nzuri za positive au hisia mbaya za negative, jitahidi kumsaidia asifanye maamuzi makubwa. Asiuze nyumba, asiuze gari, asifanye major changes akiwa amesisimka, either kwa furaha sana au kwa tatizo sana ambalo limemletea stress. Sanguine akifurahi sana atafanya poor decision. Na sanguine akiwa na stress sana atafanya poor decision, kwa sababu wana kiwango cha juu sana cha msisimko wa nje. Tunaita moto wa mabua, unawaka hivi, alafu dakika chache tu ule moto uliokuwa mkali umezima. Kwa hiyo jifunze kudili na sanguine. Ni watu ambao they need a lot of care ili mambo yaweze kwenda sawa. Usipojua kukaa na kina sanguine, vitu vingi sana vitaharibika. Atakukosanisha na watu wengi sana, atasema vitu vingi ambavyo sio vya kweli, atavileta kwako kana kwamba watu wamesema. Kumbuka ni chumvi. Chuja kabla hata hujareact kwamba ngoja nimpigie fulani, ngoja nimpigie fulani. Ukishajua tu ni sanguine, hata usihangaike kupiga simu. Wewe mwenyewe tu jichujie, alafu useme ah, shaelewa. Fulani navyomjua mimi hawezi kuwa amesema kitu kama hichi. Hata kama utamwambia Yesu wangu, lakini wewe tayari ushajua. Kwa hiyo wana hisia kali sana, usiwategemee sana kwenye maamuzi, hasa wakiwa hisia zao zimeinuka. Na jambo la tano, wana uwezo mdogo sana wa kufanya vipaumbele, priorities. Oh, that is so sad. One of the weakness.
One of the weakness ya sanguine ni uwezo wao mdogo wa vipaumbele, priorities. Sanguine hata akiwa mume, hata akiwa kijana ndo ameanza kazi, priority yake ya kwanza kabisa akipata mshahara, kama ni sanguine, atanunua bonge la TV, atanunua bonge la redio. Anafungua redio pale mtaani, anataka atingishe mtaa, bonge la redio, ku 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 ku. Hana godoro, hana godoro. Analala wapi? Lile boksi waliokuwa wamefungia redio ndo analalia hilo. Priorities, vipaumbele vya sanguine ni poor. Akiwa mume, be very careful. Wamama ambao waume zao ni sanguine wanalia, kwa sababu sanguine akipata mshahara leo amalizi siku tatu, mshahara umeisha na haueleweki umefanya nini. Yaani ukijaribu kufuatilia amenunua nini, hamna. Amekuja na vitu ambavyo it is not the need, si hitaji. Kanunua lile mdude ule, sijui mdude gani ule, kanunua sabuufa, ada za shule hazijalipwa. Kanunua flat screen, watoto wanatakiwa kwenda shule next week. Hapa anakuja na bonge la surprise, surprise! Kiangalia hivi flat screen, na next week ni shule, na ada ndo hiyo hiyo. Ukija kumuuliza kwamba sasa wewe unalalamikia ada na unaona tuna TV, sasa hii TV imetoka wapi? Mke wangu, vitu vingine waga unaangalia, waga unatumia common sense. My wife, umeona TV hapa, alafu leo unaniuliza ada za shule. Sasa mimi nitatoa wapi ada na hii TV? Na wewe ulikuwa una enjoy juzi kina nani, kina Joti. Sio ulikuwa unacheka juzi kwa kina Joti na nani hapa? Leo unauliza mambo ya ada. Priorities. Sanguine hana good priorities. Ana priorities ni vipaumbele. Anatanguliza vipaumbele, maana yake ni kwamba unayo mahitaji 10, lakini una uwezo wa kutimiza yale yote 10. Kwa hiyo unayachuja. Katika 10 una uwezo wa kutekeleza matatu tu. Sasa matatu unachagua yapi ya muhimu kuliko yote yale, ili 7 uyaweke pembeni, uchukue yale matatu tu. Ndo inaitwa priority, ndio kipaumbele. Kipaumbele maana yake una mahitaji mengi na huna uwezo wa kuyatimiza yote, lakini lazima uchague matatu ambayo ndio uwezo wako unamudu. Sasa yale matatu unachagua lipi? Huwezi kuacha lile la muhimu ukatekeleza kisicho cha muhimu. Lakini sanguine anafanya hivyo. Kwa hiyo unapodili na sanguine lazima uwe makini sana kwenye eneo la vipaumbele, kwa sababu wana shida kwenye vipaumbele. Na ile kwa jambo la tano kwenye eneo la udhaifu. Kuna kwenye eneo la msongo wa mawazo, sanguine anakabilianaje na msongo wa mawazo? Namba 1, wakati wa maisha yanapokosa uchangamfu, wanatamani maisha yawe na uchangamfu kila siku. Sanguine anataka shamla shamla. Kwa hiyo mahali popote shamla shamla zikipungua inaleta stress, inamstress sanguine. Sanguine anataka akienda kazini kwenda kukimbizana kimbizana, maneno maneno, kulikuwa na hapa, kulikuwa na hapa, heka heka, ndio sanguine anataka. Nilikuwa naangalia juzi clip moja kwenye mtandao, mama anamlalamikia mume wake, we mume gani? Mume umetulia kama maji ya baharini, mume una vurugu, mume hata hujawahi kusababisha ugomvi hapa mtaani, angalau na mimi nikapata nafasi ya kugombana na wanawake wenzangu tukasemana na mimi nikawaonyesha. Mume umekaa wewe umetulia tulia tu, sijawahi kusikia tuhuma yoyote ikatufanya angalau na sisi tukatingishana tukapimana nguvu. Kila siku umetulia tu. Sanguine akitulia ndo amani inapotea. Kukiwa na heka heka ndo ladha ya maisha inaingia. Sherehe, harusi, Matamasha, vipa imara, sijui nini, hizo ndio zinaleta energy kwa sanguine. Sanguine anapenda sana sherehe sherehe. Kuna aiba inaitwa melancholy. Melancholy na sherehe ni opposite. Melancholy hataki harusi, hataki kitchen party, hataki sherehe. Yaani melancholy akienda kwenye sherehe lazima hiyo sherehe inamhusu kwa 100%. Na hataki kukaa muda mrefu, amalize haraka tu tuondoke. Lakini sanguine, bwana MC bado bado bwana tukeshe. Mpaka Liamba, mpaka Liamba, mpaka Liamba, MC endelea endelea. Isipokuwepo hiyo anapata stress, msongo wa mawazo.